Na akaanza kuota ndoto nzuri, njozi za nyumbani. Akakumbuka jinsi walivyokuwa wanaamka asubuhi, jinsi walivyokuwa wanakula, jinsi walivyokuwa wanashiba, jinsi ambavyo walikuwa wanasoma na neno la Mungu, jinsi walivyokuwa wanaongozwa kusoma Biblia. Akili yake ikarudi nyumbani, ikaenda nyumbani. Anasema ninarudi kwa Baba. Kuna tofauti ya kurudi nyumbani na kurudi kwa Baba. Kijana ameazimia, ninarudi, ninarudi. Mwenye dhambi uliyetanga mbali, usirudi nyumbani, usirudi kanisani, rudi kwa Baba yako Yesu Kristo, maana anakusubiri. Kila siku yule baba alitoka, kila siku yule baba alisimama mahali ambako angeweza akaona mbali, akaona mbali, akaona mbali. Kila siku alifanya hivyo. Jioni jua linatua, huku amesikitika na majonzi, anarudi ndani. Kwa nini baba unafanya hivi? Mwanangu, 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 ningali ninampenda. Akaona kwa mbali mtu fulani anakuja na anatembea, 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 hana nguvu, amechoka, ndio. Anaonekana amekuwa mwembamba, ndio. Anazidi kutembea, anatembea, na baba yale macho yaliyomsindikiza mwana akiondoka sasa yanamsindikiza kurudi. Haleluya, yanamsindikiza kurudi nyumbani, yanamsindikiza. Anaona anakuja, anaona anakuja, na moyo wa baba mapigo yanaongezeka. Anasema nani ajuae, nani ajuae, nani ajuae, huenda mwanangu ndiye yule anarudi nyumbani. Anakaza macho, huenda hata anayafuta aone vizuri. Anazidi kumsindikiza anapokuja, anazidi kumsindikiza anapokuja, anazidi kusogea, na baba anamleta, anamvuta, anamvuta kwa macho, anatamani kwamba mbona asifike. Baadaye baba anashindwa kujizuia, maana ni baba mwema, baba mwenye upendo. Anatoka pale alikosimama. Sio mwana anayekimbia. Baba ndiye anakimbia, na baba ni mkubwa kuliko mwana, lakini bado baba anakimbia na anakimbia na anakimbia, anamkuta, oh haleluya, ni mwanangu. Anamshika na anambusu sana. Biblia imeandika sana kwenye shingo yake. Alafu anasema mwanangu, mwanangu. Sikiliza, hapo ndio napapenda sana. Bwana apewe sifa. Kisa ikiwa nakipenda. Watu wawili wamekutana. Mwenye dhambi anakutana na Mwokozi wake. Mwenye dhambi aliyetanga mbali anakutana na Mungu wake aliyekuwa anamsubiri. Anasema, Baba, Baba, nilichukua fedha, nilichukua mali yangu yote, lakini nimekwenda, nimechezea, nimetapanya, nimetenda kila lisilofaa. Anaungama. Baba anayetajwa katika kisa cha waraka wa Yohana, baba anayetajwa katika kisa hiki cha mwana mpotevu, atamwona yule binti akija tokea mbali. Ndio anasema akamwona tokea mbali, analisukuma litumbo na hajavimbiwa viazi wala maharage. Lakini baba anayezungumziwa hapa atamkimbilia na atakutana naye. Baba ndiye anayemkimbilia na anamkumbatia na anasema, binti yangu, umeniaibisha sana, ndio. Umenifanya nikadharauliwa hapa kijijini, ndio. Umenifanya si lolote si chochote, ndio. Lakini nataka nikuhakikishie, ninakusamehe, bado ninakupenda. Baba mwenye upendo halisi unaozungumziwa hapa. Kijana ametoroka na amekwenda, amechezea maisha, hata amejifunza ujambazi. Hata siku nyingine wanakuja, wanamkimbiza, wanamkimbiza na wamebeba tairi, wanasema mvalishe tairi, jambazi ametuchosha. Ghafla baba dadi anatokea. Baba yake mwana mpotevu anatokea na anaona wanamkimbiza na anaangalia, anasema da, ni mwanangu. Alafu anawaambia wale wanaomkimbiza, chukueni tairi hilo, Ingawa ninajua ameniaibisha, amekuwa jambazi, amekuwa na tabia mbovu, lakini nawasihi msimchome. Mbona umri wake bado mdogo, nafuu mimi miaka imekwenda kidogo, nivalisheni hilo tairi, wacha mimi nife badala yake. Huo ndio upendo unaozungumziwa hapa. Si ndicho Yesu alichofanya? Kama huelewi nahubiri nini? Wewe na mimi tulipokuwa wenye dhambi wakuu, wa kustahili kuvalishwa tairi na kuchomwa, wa kustahili kutundikwa msalabani, ninamwona Yesu akisema, hapana, hapana, usimtundike baba yule, usimtundike kijana yule, usimtundike binti yule, nitundike mimi, yeye apate kupona. Ndicho alichokufanyia Yesu. Haleluya.